La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 28, kipindi cha kawaida mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya 4 aya 10 hadi ya 17 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 9. Karibu tusikilize Injili. Bwana aliweka wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni na watuma kama wanakondoo katika mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humo. Na akiwemo mwana wa amani, amani yenu itamkalia. La hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavo mbele yenu. Wapozeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo Mama Kanisa anafanya sikukuu ya Mtakatifu Luka Mwinjili, ambaye kihistoria alikuwa Mgiriki na alizaliwa katika ukoo wa kipagani. Akaongoka na kumfuata Kristo. Mtume Paulo alizoea kumuita Luka kama daktari wetu mpenzi kwa sababu alikuwa ni mbobezi katika kutibu afya za wanadamu. Baada ya kupata masimulizi ya wale waliomjua Kristo hapa duniani, Luka Mwinjili akaandika Injili kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, akiwa tofauti na wainjili Marko na Yohane. Luka na Mathayo ndio walioandika habari za utoto wa Bwana wetu Yesu Kristo, ingawa kila mmoja aliandika kwa upekee. Pia Luka Mwinjili anatusimulia juu ya habari za kuzaliwa Yohane Mbatizaji, kutokea kwa malaika Gabrieli na kutolewa Yesu hekaluni. Na baadaye Luka akaandika kitabu cha Matendo ya Mitume kinachoeleza kuhusu historia ya kwanza ya kanisa. Pia inasemekana mwinjili Luka hakupata kuoa kamwe na alikufa akiwa na umri wa miaka 84. Kifo chake hakijajulikana kama aliuawa kwa kuwa hakuna ushahidi wowote unaothibitisha hilo. Wapendwa katika Kristo, somo la Injili linatafakarisha mengi kuhusiana na wafuasi ambao Kristo anawatuma kuihubiri habari njema, ambapo mwinjili Luka ambaye leo ni sikukuu yake aliyaishi vyema wakati wa uhai wake mambo ambayo Kristo aliyasisitiza akiwa kama mfuasi. Wapendwa katika Kristo, mambo hayo ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza ni utume. Katika utume, Kristo aliwatuma wafuasi wake mahali ambapo alitamani waende ili kuhubiri habari njema kwa niaba yake. Kristo anawatuma wawili wawili akijua kwamba katika utume sio swala la mtu mmoja, bali ni swala la jumuiya. Jambo la pili ni kutambua wao ni nani. Kristo anataka wafuasi wake wajitambue wao ni nani, na kazi ya kwanza baada ya kujitambua, wanapaswa kusali kwa ajili ya kumwomba Mungu atume wafanyakazi katika shamba lake. Wafuasi wote walipaswa kujihisi wao ni sehemu ya utume. Kristo anawataka wafuasi wake watambue kwamba anawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Anataka watambue utume ni mgumu na hatari, kwa sababu watafanya kazi iliyo kinyume na jamii ambazo watakutana nazo. Jambo la tatu ni ukarimu.
Kristo anataka wafuasi wake kuwa wakarimu kwa watu watakaokutana nao, na anawaambia wasibebe kitu chochote isipokuwa wabebe amani peke yake. Kubeba amani ina maana, kwani watu watakaokutana nao wanatakiwa kukaa nao, kuwasikiliza, na anapowakataza wasisalimie watu barabarani, hamaanishi kwamba anawachukia watu, bali Kristo anataka wafuasi wake wasipoteze muda kwa vitu ambavyo havihusiani na utume. Jambo la nne ni mazungumzo ya pamoja. Kristo anawataka wanafunzi wake kutohamahama kutoka nyumba moja kwenda nyingine, bali wakae na watu na waishi nao kwa pamoja na kushirikiana kwa hali zote za maisha. Kwa kufanya hivyo, watakuwa marafiki wa watu na kuwafanya watu wawe karibu na Kristo zaidi. Jambo la tano ni kushiriki vilivyoandaliwa mezani. Ikumbukwe kwamba Mafarisayo walipokuwa katika utume wao, walikuwa hawali vyakula walivyoandaliwa na watu kwa sababu waliamini ni najisi. Ndiyo maana leo Kristo anawataka wafuasi wake wasichukue kitu chochote, iwe ni fedha, nguo na hata chakula, kwa sababu waliamini watavikuta huko huko watakapofanya utume wao. Kristo anawataka kuondoa matabaka katika jamii. Wafuasi wa Kristo wanatakiwa kula na kunywa vitu vilivyoandaliwa katika utume wao, na wanatakiwa wasiogope kunajisika kamwe, kwani Mungu alishavitakasa vitu vyote. Jambo la sita ni kuwakumbatia waliotengwa na jamii. Wafuasi wa Kristo walipaswa kuwajali wagonjwa, kuwaponya wakoma, kutoa pepo. Hii ina maana kwamba walitakiwa kuwakumbatia wale wote ambao jamii iliwatenga kwa namna moja ama nyingine kutokana na shida zao. Jambo la saba ni kutangaza ujio wa ufalme wa Mungu. Huu ulikuwa mwaliko wa kila mfuasi kuhubiri ufalme wa Mungu kwa watu wa dunia nzima, ili kusudi watu wapate kujua ukweli na ukweli huo waongoze watu katika kutenda mema, ili tuweze kuishi vizuri kama kaka na dada, huku tukitambua Mungu kuwa baba na mama wa watu wote. Wapendwa katika Kristo, Mwinjili Luka ambaye leo Mama Kanisa anafanya sikukuu yake, aliyaishi hayo yote kwa uaminifu mkubwa. Ndiyo maana leo ni mtakatifu mbinguni na anatuombea mimi na wewe ili tuweze kuyashika yale yote Kristo aliyotufundisha. Ni jukumu letu mimi na wewe tuweze kumuomba Mungu kupitia Mtakatifu Luka ili tuweze kupata neema ya Mungu inayotusaidia tuweze kutenda mema na Mungu apate kujulikana kupitia matendo yetu ya kila siku. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyokuletea tafakari hii ni mimi Frateri Gervas Pascal Kwai wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,